Lakini vikundi hivi ndugu zangu vimeendelea kunufaisha Watanzania kwa namna mbalimbali. Tunao zaidi ya wanafunzi 77 ambao wanafadhiliwa katika vyuo vyetu hapa nchini kwa ngazi mbalimbali kuanzia certificate mpaka chuo kikuu. Na miongoni mwa wanavikundi hawa wamenufaika na ufadhili huo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa kweli kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo anaendelea kuangalia maisha ya Watanzania wa ngazi ya chini kabisa katika kuhakikisha kwamba maisha yao ya kiuchumi na ya kijamii yanaboreka, yanaimarika, lakini pia wanaweza kuishi katika mazingira yao kwa uhuru kabisa wa kutosha. Si hivyo tu, kupitia REGROW kuna miradi zaidi ya 28 ambayo inagharimu zaidi ya milioni 600 katika maeneo haya niliyoyataja. Hizi ni fedha nyingi ambazo serikali inadhamini kwa Watanzania kujiletea maendeleo. Kwa hiyo niwashukuru sana sana ndugu zangu wa kijiji cha Tungamalenga kwa namna ambavyo mmeipokea miradi hii na namna ambavyo mnaisimamia kwa manufaa mapana ya taifa letu, lakini pia ya jamii mahali mlipo.
Binafsi nafurahishwa sana na shirika la REGROW kwa sababu linatupa faida kubwa. Moja, kuna familia zetu zinasoma kupitia REGROW ambayo inasomeshwa na REGROW, na mimi mwenyewe ni mojawapo mshiriki, maana kuna kijana wangu anasomeshwa na REGROW, alafu vijana wawili. Alafu la pili tunanufaika kwa sababu ile ile pesa tunayo katika ile pesa ya kwetu inatusaidia kwa sababu tunakopeshana, na sitapata shida kama yani, nikiwa na shida sitapata tabu kuazima ile hela kwa sababu ina riba ndogo. Kwa hiyo tunafurahi sana na tunashukuru sana kwa Mheshimiwa Rais, mama, hili zoezi liendelee kuwa la kudumu kidogo. Sina mengi zaidi, ninatoa tu asante kwa mama kututengenezea mazingira mazuri kama hayo.
Mimi tu binafsi naona fahari kununua hisa kwa sababu tayari nimeshaona namna ambavyo nanufaika. Lakini vile vile mradi umetusaidia, watoto wetu wako mashuleni. Wale wale watoto ambao tulikuwa tunasema leo tunatafuta huko kidogo kidogo, hatuna sehemu tunaweka, tulikuwa tunashindwa kuwasomesha, lakini leo mradi umenifanya naweza kununua hisa, lakini vile vile mtoto wangu yuko shuleni. Kwa hiyo na yani kuna namna maisha yamebadilika kutoka kwenye kabla mradi ujaja na sasa hivi. Kwa hiyo mimi shukrani zangu ni kwa hifadhi ya TANAPA, lakini pia kwa serikali kutuletea mradi wa REGROW.
Watu wanachangia maendeleo tena kwa furaha, sio kwa manunguniko kama mara ya kwanza walipokuwa hawana uchumi mzuri. Ni kutokana na huu mradi kuwepo, watu wamekuwa na uhakika wa maisha na hatimaye wamekuwa wakiambiwa mchangie kitu fulani, basi wanakuwa wako tayari kwa sababu uchumi umeboreka. Na ukweli hata mambo ya makazi yamebadilika kutoka nyumba zile za zamani za mbavu za umbwa, na sasa wana nyumba za bati, za tofali na wamezisiliba vizuri.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.